Tukianza ni kwa zaidi ya familia 1,000 zilizoathiriwa na mvua ya El Nino inayoendelea kunyesha katika eneo la Kisauni, kaunti ya Mombasa hii leo zilipokea chakula cha msaada kutoka kwa serikali. Akizungumza aliposhuhudia ugavi wa chakula hicho, Naibu Rais Rigathi Gachagua alivitaka vitengo vilivyogatuliwa kuimarisha utoaji msaada kwa waathiriwa wa mafuriko katika maeneo tofauti humo nchini. Haya yanajiri huku watu wawili wakithibitishwa kufariki katika miji ya Garissa na Hulugho baada ya kusombwa na mafuriko walipokuwa wakijaribu kuvuka barabara zilizofurika.
Ilikuwa ni afueni kwa zaidi ya familia 1,000 zilizoathiriwa na mvua ya El Nino inayoendelea kunyesha eneo la Kisauni, kaunti ya Mombasa, baada ya serikali kujitokeza kuwasaidia wahanga wa mafuriko. Naibu Rais Rigathi Gachagua aliwahakikishia waathiriwa wa mafuriko kote nchini kwamba serikali itafanya kila iwezalo kusaidia familia husika.
Gavana wa Wajir, wa Mandera na wa Garissa wamenunua chakula na madawa. Nimetoa mandege, watu wanapelekewa chakula kila pahali. Sisi tutajaribu ile kidogo tunamletea, lakini mwenye kufanya kazi ya kuchunga raia ni gavana, kwa sababu wako na pesa. Na sisi katika National Treasury tumewachilia pesa kwa gavana zaidi ya shilingi bilioni 10 iko pale, na tunataka wananchi walishwe.
Kwingineko, waziri wa ulinzi Aden Duale amethibitisha kuwa serikali ya kitaifa imewasilisha chakula kwa familia zilizoathiriwa na mafuriko eneo la Mandera Kusini, kaunti ya Mandera.
Government imenunua zaidi ya bilioni 5 ya chakula. Magavana wamenunua madawa.
Akizungumza baada ya kufanya ziara za kutathmini athari za madhara ya mafuriko Mandera Kusini, Duale hata hivyo ameitaka wizara ya barabara kushughulikia hali mbaya ya barabara katika eneo la kaskazini mashariki ambako wakazi wanakabiliwa na changamoto kubwa.
Shida ni barabara. Ile ndege ilifanya kazi nyingi sana huko Wajir County, ilikuwa inatakana ianze Elwak leo.
Hii barabara inatoka Garissa, Modogashe, Wajir kwenda Mandera, na kuna ile nyingine inatoka Moyale, inapita Bute, Takaba. Kama hizi barabara mbili peke yake ingepitika, hatungekuwa na shida ya kubeba chakula na madawa.
Wakati wa huo, wazee wawili walikufa maji jana usiku katika miji ya Garissa na Hulugho kufuatia mvua kubwa iliyonyesha kwa zaidi ya saa 6 na kusababisha uharibifu mkubwa.
One deputy head teacher, Ahmed Nur Ismail, was hit on the head by the rear rotor of the helicopter. He died on the spot.
Akithibitisha visa hivyo viwili, kaimu kamishna wa kaunti ya Garissa Solomon Chesut alisema kuwa wawili hao walikuwa wakijaribu kuvuka barabara zilizojaa maji waliposombwa na maji hayo.
All the other 9 sub-counties in Garissa County have been cut off from the main roads. Our main road from Garissa to Dadaab is not passable.
Timothy Kipnusu, Darubini.